Ya, karibu katika darasa la kujifunza kuedit video kupitia application ya Inshort. Hii hapa kwa wale ambao mnanifuatilia nishatoa maelekezo, hakikisha umeingia Play Store, hapa Google Play Store, umesearch hiyo application inaitwa Inshort. Kwa hiyo kama umesha download basi twende pamoja. Utaingia kwenye application, utaingia sehemu ya video, utabonyeza new. Ukishaingia hapa, tafuta video unayotaka kuiedit. Nita select video unayotaka kuiedit, labda ni hii hapa, nitabonyeza. Ukishabonyeza weka tick hii hapa chini, weka tick hapa, bonyeza hiyo tiki, itakuleta hapa. Sasa application yetu ndio inafunguka kwa namna hii. Ina vitu vingi sana. Kuna sehemu ya kuchange rangi hapo kwenye filter, kuna sehemu ya pip, kuna sehemu ya kuna pre-cut, kuna split, kuna delete. Vitu vingi viko hapa. Lakini mwanzo kabisa tutaanza kujifunza kuedit rangi ya video, video yenyewe namna kubadilisha rangi ikae katika ubora. Kimsingi hakuna video ambayo haijaeditiwa. Ni mara chache sana video inayopostiwa haijaeditiwa. Lakini video yote hata kama imeshutiwa na kamera kubwa lazima ieditiwe rangi, kukata baadhi ya vipande ambavyo vilifanywa vilishutiwa kwa makosa au anataka wewe usikione, basi atangia hapo ataikata alafu anaiposti. Kwa hiyo tutaenda kuangalia sehemu ya kuchange rangi au kuedit rangi. Utabonyeza hapa imeandikwa filter. Hapa imeandikwa filter, tutaingia. Kisha bonyeza sehemu iliyoandikwa adjust. Utaingia hapa. Hapa kuna kuwa na vitu vingi vya kuedit. Kuna sehemu ya brightness hapa kuongeza mwanga, lakini pia unapunguza. Ikiwa kuna sehemu ya kuna mwanga hafifu, basi taongeza mwanga, utakuwa una balance namna ambavyo unataka video ionekane. Kuna sehemu ya contrast hapa, hii kazi yake ni kukoleza rangi au kitu kinachokuwa kinaonekana mbele. Hata kama kilikuwa kionekana vizuri, basi inakaza zile rangi au inakoleza kile kinaonekana sana. Kuna kitu hapa mbele, kuna warmth. Hapa kuna tengeneza rangi fulani hivi, muonekano fulani. Ukija huku unakuja kijani sana, ukija huku kama jangwa fulani hivi, rangi fulani kama ya jangwa jangwa. Ukija hapa kwenye tint huku nakuja kama njano njano, kijani sio sana, lakini huku nakuja kama pink. Lakini pia kuna vitu vingi, kuna saturation hapa. Hii ndo sehemu ambayo wanatumia mara nyingi, kwa sababu hii hapa inakoleza rangi mchanganyiko, rangi zote zilizoko mbele inakoleza. Njano itakolea, kijani itakolea, kama ni black itakolea. Kwa kilichoko mbele chochote ina balance, inakikoleza kionekane vizuri. Kwa hiyo ina vitu vingi sana, kuna vitu vingi sana. Sasa mimi sitakufundisha kila kitu na huwezi kuwa professional kama utafundishwa kila kitu. Mimi nakufundishia, mimi nakupa mwanga. Alafu ili kuwa professional lazima ujiongeze, lazima uwe mtundu. Mimi nafundisha tu basic, alafu vitu vingine unakuwa unajiongeza. Kwa hiyo tutaplay video yetu. Tutaplay video yetu iko hapo, tutaanza sasa. Tutabalance mwanga kidogo, tutaongeza hapa contrast tutaongeza kidogo, lakini pia hii warmth nitaachana nayo. Nitaachana nayo. Sio lazima, nitaruka hii tint, nitakuja hapa kwenye saturation, hapa ndo nitaongeza. Kwa sababu hii hapa ina balance rangi zote. Kwa hiyo kuna kuwa na muonekano huu. Ukibonyeza hapa juu inakwambia kabla huja edit video ilikuwa hivi, baada ya kuedit video iko hivi. Kwa hiyo utakuwa unaangalia kipi ni bora zaidi. Unakuja kugundua hapa video yetu inang'aa vizuri. Kutoka hapo nakuja hapa mbele, tunasogea hapa mbele. Hii hapo asitumii mara nyingi, lakini utaangalia mwenyewe kama kutakuwa na umuhimu wa kutumia, basi utaangalia mwenyewe namna ambavyo unaweza ukaitumia. Mimi mara nyingi huwa siitumii kwa sababu sionagi umuhimu sana, tuachana nayo. Ya hapo kwenye hii HSL kwa wewe haitafunguka, kuna kalama fulani imeweka kama kakofia ka kifalme. Manake hiyo hapo inatakiwa uilipie ili uanze kuitumia hii hapa. Kwa hapa sitaelekeza, nitaruka, nitaelekeza darasa lingine linalofuatia. Kuna fade hapo inaweka kama ukungu fulani, huwa inaga msingi sana wasitumii. Hapa highlight unapunguza mwanga, ile mianga inayokuwa labda video yako labda ilielekea uelekeo wa jua, kwa kuna namna fulani kuna mianga mikali na inaharibu video, basi unaweza ukabalance kidogo ukapunguza. Huwa hii mara nyingi hatutumii kwa ajili ya kuongeza, mara nyingi ni kwa ajili ya kupunguza ile mianga inayokuwa imezidi ambayo haina ulazima sana. Kuna shadow hapo inaweka kama makeup fulani kwenye picha. Sasa ingekuwepo mtu hapo nadhani ingekuwa inaeleweka vizuri, lakini utakuwa una apply unaona inafanya nini. Kama inaharibu unaachana nao, sio lazima kila kilichowekwa hapa ukitumie. Hivi vyote vinadili na kuedit video yako, vyote hivi. Hii inatengeneza kagiza fulani pembeni, alafu katikati kuna mwanga mzuri, vitu kama hivi. Lakini pia kuna champagne hapo.
Kuna champagne, kuna grain, vitu vingi viko hapo. Ya, kuna vitu vingi sana huku mbele, kuna vitu vingi. Vingine sitaelekeza kwa sababu asivitumii, kwa sababu ya kutokuwa na umuhimu wake. Vinakuwa sometimes havina umuhimu sana kwenye video zangu nazokuwa natengeneza. Kwa hiyo sitafundisha, lakini kama utahitaji kuzitumia, utakuwa una apply kila kitu unabonya, una apply kugundua kinafanya nini. Basi tukitoka hapo turudi nyuma, tutajifunza kukata video. Sasa ukishamaliza kuedit, utapiga tick, ukishaweka tick utapiga tena tick hapa, unarudi hapa sasa umeshaweka rangi zako zimekaa vizuri. Ya, ka video kako kamekaa namna hii. Sasa tuje kwenye kukata. Nimekwambia darasa ni wale ambao ndo unaanza, yani hujui kitu ndo unaanza. Kwa hiyo ni mafundisho ya awali. Kwa wale ambao tayari mnaitumia hii part 1 inaweza isikufae sana, lakini kwa wale wanafunzi ambao ndo unaanza leo, basi twende pamoja na mimi. Ya, sasa hapa tunajifunza kukata video kwa mfano.
Ya, leo nataka tujifunze namna ya kushuti video vizuri kwa njia ya simu.
Sasa hii clip huyu mtu ameanza kwa kukohoa, lakini kuna vitu anataka kuvizungumza, ila kabla hajaanza kuzungumza anakohoa na kamera tayari ina rekodi. Sasa nataka hii sehemu alipokohoa kisiwepo. Basi tuna play. Amekohoa mara mbili. Kwa hiyo utabonyeza hapa sehemu iliyoandikwa split, utabonyeza. Ukishabonyeza hii hapa inakata. Tukizoom kidogo hivi, tumeshakata tayari. Kwa hiyo kuna vipande viwili, cha kwanza alichokohoa na kipande cha pili ambacho ndo anatoa maelekezo. Sasa hiki tulichokata utabonyeza, utaclick, utadelete, utabonyeza hapa delete. Kinatoka. Tuta play.
Ya, leo nataka tujifunze namna ya kushuti video vizuri kwa njia ya simu.
Okay, tunaona imeshakaa vizuri. Kwa hiyo ile sehemu tumekata tumeondoa, lakini sio hivyo. Unaweza pia ukakata kipande fulani cha katikati, yani hivi. Ukakata hapa, hapa katikati labda ndo ameongea vibaya mpaka hapa, ukakata na hapa. Ukatenganisha vipande vitatu, cha kwanza, cha katikati alichoharibu na cha mwisho. Hiki cha katikati nataka kitoke, basi na click hiki kipande, kisha guswa namna hiyo unabonyeza delete. Pap, kinanyofoka kipande cha katikati. Sasa ikatokea umekata kwa bahati mbaya, usiogope. Hapa kuna kamshale kana kuonyesha nyuma. Ukibonyeza kamshale kanarudisha kile ulichokifanya, kana undo kile ulichokifanya kenyewe kanarudisha, kanakuwa kamerekebisha. Kwa hata kama ulifuta kwa bahati mbaya, una uwezo kubonyeza mshale ukakurudisha hatua moja nyuma, one step back uliokuwa umeifanya. Kwa hiyo ukaendelea na editing yako. Kwa hiyo tumeshaona hapo split, sehemu ya kukatia clip yako. Kama kuna sehemu ulifanya makosa unaweza ukakata kupitia hiyo. Lakini pia kuna sehemu nyingine ya kuandika maneno. Watu wanapenda unaandikaje maneno? Basi unabonyeza hapa sehemu imeandikwa text hapa. Bonyeza sehemu ya text, bonyeza tena sehemu ya text. Ya, hapo unaandika labda jifunze kuedit. Jifunze kuedit video. Ya. Tumeona maandishi hivi, kwa hapo unaweza ukatype. Ukishamaliza kuandika unaweza ukabadilisha font ya maandishi, style ya maandishi, ukabonyeza hapa. Zinakuja font tofauti tofauti. Utachagua nataka yakae hivi, yakae hivi, kimadoido, yakae hivi, kivyovyote unavyotaka wewe. Vingi tu mpaka huku chini, ukitaka yakae kwa muundo wote unaotaka wewe, basi unapata hapo. Sasa pia ukitoka hapo unakuja hapa kwenye rangi rangi. Hapo unaweza ukabadilisha rangi, ukabonyeza hapa chini kwenye kana kadoti keupe yakakaa hivi, au ngoja tubadilishe hivi hapa. Yakae haya hapa. Bonyeza, tuingie kwenye rangi na bonyeza hapa chini rangi nyeupe. Nataka kubadilisha nyeusi, unaweka rangi yoyote unachagua. Pia unaweza ukatengenezea ukabonyeza pia hapa chini hivi vya upande wa kulia vikakubadilishia kwa namna hii na vitu vingine vingine kwa namna ambavyo wewe unataka iwe. Lakini hapa juu pia kuna border, kuna shadow, kuna glow, label, kuna opacity. Ya, ukicheki hapa kuna madoido mengine ambayo unaweza ukaamua kuyaweka mwenyewe kama ambavyo nataka. Sasa tulikuwa kwenye nini? Kwenye upande wa kuandika maandishi. Kwa hapa text, sehemu ya kuandika maandishi. Ukishamaliza labda umeweka style hii hapa, unapiga tiki. Ya, kwa hiyo
Ya, leo nataka tujifunze namna ya kushuti video vizuri kwa njia.
Sasa nataka hii hapa isiishie hapa, ifike mpaka mwisho. Utabonyeza hapa hapa kwenye kamshale haka mbele, ukabonyeza video end, inafika mpaka mwisho. Au la, una hold hapa kwenye kamshale haka. Ukisha hold haka unakasogeza mpaka mwisho au eneo unalotaka wewe Haya maandishi yaishie. Ukimaliza unapiga tick, unarudi hapa. Ya mpaka hapo tumejifunza. Ukiingia filter una adjust rangi, una change rangi. Lakini pia tumejifunza jambo lingine ni kukata. Tumeshaona hapa split panafanya kazi ya kukata, kuna sehemu ya kudelete, kuna sehemu ya volume. Kama clip yako labda umeshoot mwenyewe, alafu unaona ina sauti ya chini, basi hakikisha unaingia hapo kwenye volume, unajaza volume mpaka 200 ili iwe inatoa sauti vizuri. Lakini usiongeze volume kwenye clip ya kudownload mtandaoni kama sauti yake iko juu. Unaweza kusababisha clip kawa inakoroma. Kwa utaangalia mwenyewe wakati wa kuapply inaleta matokeo gani. Lakini jambo lingine, unaweza kuweka mziki juu ya video uliyoitengeneza. Haka ka video kakawa na mziki fulani hivi. Wapo naingilia, bonyeza hapo, ingia music, ingia my music. Utachagua ni beat gani ambalo unataka wewe likae kwenye clip uliyoitengeneza. Basi mimi nitachagua mojawapo hapa, nita click, nitabonya tick na kuja huku.
Ya, leo nataka tujifunze namna ya kushuti video vizuri kwa njia ya
Inategemea pia clip yako na sauti juu kiasi gani au beat uliloweka linakuwa na sauti juu au chini kiasi gani. Kwa hiyo utabalance hapo kwenye volume, hakikisha ukiplay basi mtu anavyoongea anasikika zaidi kuliko hiyo sound inayokuwa nyuma yake. Isije kawa sound juu kuliko anachokiongea, anakuwa mwisho wa siku ni makelele. Kwa hiyo ukakaangiza sana mwishowe ukaharibu. Kwa hiyo nadhani hapo tumeelewana. Unaingia kwenye music audio, kuja kwenye my music, unakuja my music hapa, unachagua nyimbo unaotaka kuiweka. Mpaka hapo nadhani umeshanielewa sehemu ya kuweka beat, pia sehemu ya kuedit rangi, pia kuna sehemu ya kukata, sehemu ya kuadjust volume. Nadhani kwa leo niishie hapa part 1. Kwa wale ambao ndio mwanzo kabisa unaanza, endelea kufanyia mazoezi, alafu tena nitakuja na part 2. Hapa kwa wale ambao ndio unaanza kabisa kujifunza, nadhani umepata kitu, lakini endelea kuapply baadhi ya vitu ambavyo unavikuta humu, lakini nitakuja na part 2, nakuja na part 3 mpaka wale ambao mnajua hii application mtakuwa na kitu cha kujifunza ndani yake mpaka tufikie level ya professional. Yeah, naomba kwa leo niishie hapa. Kwa wale ambao ndio mnaanza kabisa kujifunza, na mimi nimepata kitu, maana tumejifunza kuedit rangi, lakini pia tumejifunza namna ya kukatakata vipande vya clip, tumejifunza kubalance volume, lakini pia tumejifunza kuweka sound nyuma ya clip unayozungumza. Nitakuja na part 2 ambao nitaelekeza namna ya kuweka video juu ya video, mtu anaongea alafu kuna video nyingine inacheza pembeni. Nitaelekeza pia kubadilisha background, kutengeneza background yenyewe, lakini pia na vitu vingine vinavyokuwa vimo mle. Okay, nimeshamaliza kuedit. Sasa nataka ni save. Utabonyeza hapa juu upande wa kulia pameandikwa export. Utabonyeza. Sasa hapa ndo sehemu muhimu. Kuna resolution hapo 1080, lakini pia kuna frame rate, kuna 30 FPS. Ukiangalia chini kabisa hapa panakuambia clip yako itakuwa na MB 50.1. Na hii clip ina dakika ngapi? Tuangalie, ina sekunde 28. Sasa sekunde 28 ina MB 50, unaona ni MB nyingi. Unafanyaje? Usiwaze. Bonyeza hapa sehemu juu resolution, shuka hapa chini 360. Kama hii 360 kwako haipo, usipate shida. Bonyeza hapa kwenye jumlisha, alama ya jumlisha hapa, alama ya jumlisha, utaandika 360. Kama haipo utabonyeza. Unakuja kuona, sasa unakuja kuona kutoka MB 50 imekuwa MB 6. Kwenye frame rate pia hapo utabonyeza unaweka 24. Unakuta MB zetu kutoka 50 zimekuwa MB 5. Kwa hiyo 360 ni video inakuwa ya quality ya kati ya kawaida, lakini pia unaweza ukaweka kama MB zinaruhusu, unaweza ukaweka 720, ukaweka quality hiyo ya HD 1080 au 2K mpaka 4K, ni uwezo wako tu wa MB kama zinakuwa zinaruhusu. Lakini kwa kubania MB unaweza ukaweka 360 au ukabonyeza hiyo alama ya jumlisha ukaandika 480. Hiyo ni quality kutoka 360 na kuja quality ya 480. Ila hapa chini kwenye frame rate hakikisha nakuwa 24. Kwa hiyo inakuwa MB zinakuwa 9. Kwa hiyo tunakuwa tumesha convert video yetu ina MB chache. Basi kisha set hapa, bonyeza export. Hapo tayari ina convert, ndio ina save video yetu. Itachukua muda kutokana na urefu wa video yako. Utasubiria ikimaliza inakuwekea hapo, utaicheki.
Leo nataka tujifunze namna ya kushuti video vizuri kwa njia ya simu. Hata kama una kamera lakini una simu nzuri yenye ubora wa kuweza kushuti video. Leo nitaenda kuelekeza namna nzuri ya kushuti video. Ambatana pamoja na mimi katika
Ya, kwa tumeshamaliza kuedit video yetu. Nikutakia wakati mwema. Endelea kufanyia mazoezi, nitakuja na part 2.
Bye bye.